Ukraine yataka silaha zaidi baada ya Urusi kuongeza mashambulizi. Kiongozi muhimu wa kundi linalojiita Dola la Kiislamu auawa nchini Somalia. Na jasusi mwingine akamatwa nchini Ujerumani akituhumiwa kuitumikia Urusi. Habari kamili. Kiev. Takriban watu 11 waliuawa katika mashambulizi ya Urusi kote nchini Ukraine hapo jana siku ya Alhamisi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa mwito mpya wa kutaka nchi yake ipewe silaha zaidi licha ya ahadi kutoka Marekani na Ujerumani za kupatiwa vifaru vya kisasa. Waziri wa nishati wa Ukraine Herman Halushchenko amesema maeneo kadhaa ya miundombinu yalishambuliwa na kusababisha ukosefu wa nguvu za umeme katika maeneo ya Odessa, mji mkuu Kiev na Vinnytsia. Kanada na Uhispania pia zimeahidi kupeleka vifaru nchini Ukraine kuisaidia nchi hiyo katika vita vyake na Urusi. Urusi imezilaumu nchi za Magharibi kwa kuzidi kujiingiza kwenye vita hivyo. Moscow. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov aliwasili hapo jana nchini Eritrea katika ziara ya kushtukiza. Wizara ya habari ya Eritrea ilitangaza ziara hiyo na kusema mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi alikutana na Rais Isaias Afwerki na mazungumzo yao yalijikita katika kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Lavrov na Afwerki pia walijadili juu ya vita vya Ukraine. Eritrea ni mojawapo kati ya nchi tano zilizopiga kura kupinga azimio la Umoja wa Mataifa la mwaka jana kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Hiyo ni ziara ya pili ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi barani Afrika katika kipindi cha miezi 6. Lavrov pia amezitembelea Angola, Eswatini na Afrika Kusini. Urusi imegeukia kuimarisha uhusiano wake na bara la Afrika huku nchi za Magharibi zikiitenga nchi hiyo kutokana na vita vyake nchini Ukraine.